Ndio.
Sasa ukienda kusoma Marekani unaenda kufundishwa kuwa kibaraka.
Eh, eh.
Ukienda kusoma Umoja wa Ulaya unakwenda kuwa kibaraka.
Mhm.
Ukienda Mashariki ya Kati hapo mataifa ya Kiarabu hapo unakuwa kibaraka.
Eh.
Ukienda kusoma Urusi unakwenda kufundishwa na kuwa mzalendo, kuwa mtu mwenye utu na ujasiri na mtu mwenye nidhamu ya hali ya juu ili usaidie taifa lako.
Eh. Sawa.
Sasa watu wengi wanakuwa hawafahamu, wanakuwa hawaelewi Mwakilembe.
Eh.
Sasa ukiangalia Urusi ya leo, kwa nini Urusi anafanikiwa?
Mhm.
Ni nidhamu, wao sio vibaraka, ni watu watiifu.
Sawa. Ah.
Mwakilembe, niendelee pale kwa nini Urusi anafanikiwa au
Eh. Sawa, sawa. Tuendelee.
tuendelee pale kwa nini Urusi anafanikiwa?
Eh, ndio.
Wanapenda pia wasikilizaji wetu wanataka kujua zaidi.
Eh, ndio.
Moja sababu nyingine kwa nini Urusi anafanikiwa ni effective teamwork, ufanisi wa kazi kwa ushirikiano.
Mhm. Mm. Mhm.
Mwakilembe, wale wenzetu wanashirikiana sana, wanashirikiana ambao sio wa kawaida.
Mhm. Ndio. Eh,
Vitani Mwakilembe ni teamwork,
sawa.
vitani ni kujituma, vitani ni kuwa na uwezo wa kushirikiana kwa wakati huo.
Eh.
Ndio maana Mwakilembe, Urusi, mwanajeshi wa Urusi
Eh.
akifa haachi nyuma.
Aha.
Lakini wa Ukraine wako wapi? So wamehifadhiwa mpaka wakabidhiwa na Urusi.
Eh, ndio.
Wanafanikiwa kwa sababu ya teamwork, uchapazikaji, yaani wanachapa kazi baya mno.
Yeah.
Pia Mwakilembe, kingine, kwa nini Urusi anafanikiwa?
Ehe. Eh.
Imani ya ushindi kwa kila jambo, bila kujali itikadi zao kisiasa dhidi ya maadui wa taifa lao.
Sawa. Mm.
Wana imani ya ushindi, wako very conscious,
Mhm.
wana imani, wanaamini kwamba tutashinda tu, by any means tutashinda, hata iweje, lazima tushinde hapa.
Eh. Ehe.
Hiyo inafanya Urusi unafanikiwa.
Mm.
Kwa nini Urusi unafanikiwa Mwakilembe? Wana motisha ya kufanya kazi bila hata malipo.
Mhm. Sawa.
Kufanya kazi ni sehemu ya maisha yao, hawahitaji malipo.
Eh. Ndio.
Zelensky yeye analipa watu hela, analipa mamluki hela, analipa jeshi lake hela, analazimisha, anakamata waende vitani.
Eh. Mhm.
Lakini ndio maana mwanzoni kabisa Mwakilembe, mwanzoni kabisa kama unakumbuka vita vilipoanza, Zelensky alisema kwamba mtu yoyote mwenye miaka 18 asikimbie nchi, abaki nchini kwa ajili ya kutetea taifa lake.
Mhm. Ndio. Eh.
Akasema mtu yoyote
Mhm.
uwe mwanajeshi mstaafu, uwe mwenye jinsia ya kiume, abaki ndani apiganie nchi yake.
Ndio.
Walibaki
Eh.
Mwakilembe, walibaki
Ah, hapana, walikimbia.
zaidi ya watu milioni 23 kati ya watu milioni 44 wamekimbia nchi yao, wamekimbia nchi yao.
Eh. Eh. Ndio.
Na mpaka sasa hivi kila mwezi zaidi ya watu 30,000 mpaka 40,000 wanakimbia nchi yao.
Ndio. Eh. Eh.
Lithuania kumejaa, Poland kumejaa, Jerumani kumejaa, Uingereza kumejaa, Marekani kumejaa.
Mhm. Mhm.
Wote hao ni wa Ukraine wanakimbia nchi yao.
Mm.
Sasa kwa nini Urusi anafanikiwa Mwakilembe?
Mm. Mm.
Kwa sababu hawa watu wao hawapiganii pesa,
Ni kweli.
wanamotisha kufanya kazi bila hata malipo, ni sehemu ya maisha yao wale watu.
Eh.
Sasa ndio maana Mwakilembe wasema ni mizimu, ukasema ni mazombi.
Mhm. Eh. Eh, wanadai hawa Wagner sio watu hawa, hawa ni mizimu.
Wagner ni mazombi, ni mizimu, walishakufa zamani sana, wamefufuliwa upya.
Eh. Eh.
Sio mizimu, ni motisha ya kufanya kazi bila hata malipo, ni sehemu ya maisha yao.
Eh. Ndio.
Sasa watu namna hiyo ni ngumu mno kumshinda vitani, ni ngumu sana.
Ndio. Ehe.
Kwa hiyo Mwakilembe, hiyo ni moja ya sababu kwa nini anafanikiwa.
Eh.
Lakini pia nyingine
Ehe.
Mwakilembe ya mwisho hapa, kwa nini Urusi anafanikiwa?
Eh. Mhm.
Jela watu wanashangaa, oh, Urusi achukua wafungwa.
Eh.
Wanafikiri wafungwa wa Urusi sana wafungwa wa Afrika, wanafikiri wafungwa wa Urusi sana wafungwa hapa Tanzania.
Eh. Mhm.
Hapana, wafungwa wa Urusi, Urusi ukifungwa Unakwenda kufundishwa kazi, discipline. Unakwenda kufundishwa namna ya kupambana, kuwa mchapakazi. Unaporudi mtaani usiende ukaibe, usifanye vurugu, uwe na ujuzi. Mfungwa wa Urusi anapewa mpaka cheti. Akifanikiwa kutoka jela amepewa cheti ambacho kinamsaidia kwenda kufanya kazi mahala popote pale Mwakilembe.
Anaweza kuomba kazi na hicho cheti.
Na anapewa kazi. Sasa Marekani ukiwa mfungwa eti kwenye kitambulisho chako unaandikiwa huyu ashakufungwaga. Mwakilembe ukiwa Marekani ukifungwa ukitoka jela kwenye kile kitambulisho cha taifa wanakuandika pale juu, jamaa ashakufungwaga huyo kwa kesi ya kubaka.
Kwa hiyo hata kazi ni ngumu kuipata.
Sasa unapataje kazi Marekani, Mwakilembe, kama kwenye kitambulisho chako wamekuandikia huyu ashaye kuiba, ashaye kubaka, mvuta bangi, unafanikiwaje? Unapewaje kazi? Urusi kutoka jela unaandikiwa pale, huyu jamani alikuwa jela lakini amefanikiwa kuwa engineer, ni expert huyu, ni mwanamitindo, ni mwanajeshi, ni mwalimu. Yani hizo sifa za kwako. Sasa Urusi alipochukua wafungwa, baadhi ya wafungwa jela, wakasema wao achukua wafungwa wa Urusi sio wabongo. Wafungwa wa Urusi wa bongo wametoka jela, anasema hakumbuki hata alikuwa anakaa, mke wake hamkumbuki, sehemu yake imechukuliwa. Wafungwa wa Urusi ni ma-expert, technicians, physicians, yaani ni watu ambao wana uwezo mkubwa. Mwakilembe, niendelee kidogo au niishie hapo? Mimi yangu ni hayo.
Asante sana.
Mengine ni mengineyo, Mwakilembe.
Sawa.
Lakini pia sawa kwamba kitabu chao cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani kipo sokoni, na kitabu chao pia cha Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika kipo sokoni huko ndani. Tumeonya, tumeshauri, tumetoa pia historia yetu sisi na pia elimu ya uzalendo.
Sawa sawa.
Wapiga namba 0762 15. Mtu wanayepiga naye ni huyu hapo Mwakilembe. Nataka nikusomee kidogo tu ufahamu kwamba Urusi ni mtu wa namna gani.
Sawa.
Mwakilembe, pale Ukraine pale, pale Mariupol, pale Melitopol, pale Bakhmut, pale Soledar pale na hapa Odessa kuna nuclear bunkers.
Okay.
Kuna nuclear bunkers ambazo Urusi alizitengeneza kipindi cha Umoja wa Kisovieti kuanzia mwaka 1917 mpaka 91. Pale pia Mwakilembe, pia ndani ya Urusi vile vile, ndani ya Urusi Mwakilembe, kuna maandaki yenye uwezo wa kubeba watu milioni 20 mpaka milioni 120.
Urusi huko.
Urusi huko ana maandaki ya kubeba watu milioni 20 mpaka milioni 120. Huyo ni Mrusi huyo. Mrusi huyu pia vile vile Mwakilembe, maeneo yote hayo ambayo nimekutajia hapo Mwakilembe, yote hayo yana madini makubwa sana ya chuma.
Okay.
Ndio maana tunamwita Mrusi ni mfua vyuma, kwa sababu ndio mwenye teknolojia kubwa duniani ya vyuma, ndio mwenye malighafi nyingi ya vyuma duniani, anayemiliki space technology duniani, na Mrusi ndio mtu wa kwanza kwenda mwezini duniani. Kizazi cha miaka 2000 wamefahamu Urusi miaka ya Februari 24, 2022. Kizazi cha mwaka 2000 Mwakilembe wamefahamu Urusi mwezi Februari tarehe 24 mwaka 2022, wamefahamu hapo. Ila hawafahamu ya nyuma.
Hiyo pointi kubwa.
Urusi alikuwa ni mtata mkorofi tangu mwaka 1790. Urusi amesumbua sana tangu enzi za Peter the Great. Angalia mfano daraja la Crimea lilivyoharibiwa.
Yeah.
Daraja la Crimea ndio hao ni wafua vyuma. Ilichukua masaa 10. Daraja ambalo lilikuwa limeshambuliwa na HIMARS ya Marekani. Urusi alitumia zaidi ya masaa 10 tu kujenga.
Ndio.
Huyo ndo Mrusi. Kwa nini Urusi amefanikiwa Mwakilembe? Niendelee huko vizuri eh?
Kabisa.
Uko vizuri?
Mimi niko vizuri, tuendelee.
Kwa nini Urusi wamefanikiwa, Mwakilembe? Kwa sababu Warusi wengi ni watu wanaofanya kazi kwa bidii sana na kwa vitendo na kwa nidhamu ya hali ya juu bila kuogopa kitu.
Sawa. Mm.
Mwakilembe, kwa nini Urusi amefanikiwa?
Eh.
Kwa sababu wale jamaa wana effective leadership.
Eh.
Yaani akitoka huyu anaingia huyu, kikitoka chuma kinaingia chuma cha reli.
Eh.
Kwa hiyo wako vizuri. Lakini pia vile vile angalia Chechnya, angalia kiongozi wa Chechnya, sawa, Ramadhani Kadyrov ni mtata, baba yake alikuwa ni mtata, babu yake alikuwa ni mtata.
Eh. Ndio. Eh. Eh. Sawa. Eh.
Lakini pia vile vile angalia kanisa la Orthodox,
Eh.
kanisa la Orthodox la Urusi wamesimama vibaya mno, wako pamoja na serikali.
Eh. Ndio. Eh.
Lakini pia vile vile angalia sasa haki ya Mungu halai. Mwakilembe, Urusi kila mtu ni kiongozi,
Eh. Eh.
kila mtu ni kiongozi isipokuwa anasubiri uongozi kutoka juu. Yaani kila unamwona pale Urusi pale ni kiongozi, ila anasubiri muongozo kutoka kwa viongozi wa juu zaidi.
Eh. Eh. Sawa.
Hiyo ndio Urusi kuanzia miaka yote, hauwezi.
Ah.
Na pale Urusi, Mwakilembe, sio Putin peke yake, sio Putin peke yake, wote, yaani ile hierarchy yote ile, yaani sio peke yake Putin, wote na Dimitri hao, wakina Peskov, wakina Maria Zakharova, wakina wote hao, wakina Prigozhin, wako na wengine wengi, ni watu ambao wako effective.
Ah. Ndio. Eh. Eh. Mm.
Kwa nini Urusi imefanikiwa, Mwakilembe?
Mm.
Kwa sababu ya mawasiliano, communication.
Mm.
Wale watu wanawasiliana vibaya mno.
Mm. Mm.
Yaani imetokea hili chapo shaongea shamaliza vita vyovyote vile, kama hamna mawasiliano vizuri na serikali yenu hamtashinda.
Eh. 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 Ah. Ni kweli.
Ndio maana wajeshi wa Urusi wanasema kwamba tumetelekezwa, hakuna chakula. Wanajeshi wa Ukraine hao wanalia kila siku kwamba hawana chakula, wanalalamika kwamba wametelekezwa.
Eh.
Serikali ya Ukraine imekuwa ikiwatelekeza sana wajeshi wake, sio mara moja, hasa hamwezi kushinda.
Ndio. Yeah. Uh-huh. Ndio.
Mwakilembe, niendelee? Uko sawa?
Sawa.
Uko sawa, niendelee?
Kwanza kabla hujaendelea na katika hilo uliloliongea, nikurudishe nyuma kidogo kwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambapo tunaona kabisa wale vijana ambao walienda kusomea Urusi wakati wake na watu wa Afrika na Afrika hii nzima yote kwa ujumla, wale waliopata ile elimu Urusi ndio waliokuja kutaka kuisaidia Afrika itoke kwenye utumwa.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini kuna watu walioenda kusoma huko Maulaya, huko sijui huko wapi Marekani, ndo wale watu ambao walikuwa ndio wapinzani wakubwa, tunasema enemy within.
Ndio. Ndio.
Yaani mfano kama hapa kwetu tunaweza kuona mfano watu waliokuwa wamesomea huku kwa nini huku Ulaya kama wakina Oscar Kambona, ndo hao walianza kumsumbua Mwalimu Nyerere wakidai demokrasia sijui hivi na hivi, lakini kuna watu waliokuwa wamesomea huku upande wa Urusi na hivi unaweza ukaliongeleaje wakati unaendelea kumwelezea huyu mfua vyuma huyu?
Wakina Oscar Kambona. Ndio. Mwakilembe, ni wazi kwamba watu wengi waliosomea magharibi ni midebwedo.
Aha.
Mwakilembe, sio lazima uende mbali sana.
Eh.
Wapo watu wengi sana kwa Marekani, Watanzania wenzetu.
Eh.
Wakija Bongo na waonaje?
Ah, midebwedo ubito mwingi.
Wananatanata hivi, hawajitumi.
Eh, eh.
Watu wengi ambao wamesomea nje wanapokuja Afrika kwenye mataifa yao hawayasaidii mataifa yao, hawasaidii hata kwa chani, hawawasaidii hata kidogo.
Mhm. Mm. Ndio. Aha.
Watu wengi ambao wamesomea Ulaya Magharibi walipokuja Bongo hawakuwasaidia mataifa yao.
Eh.
Walipewa nafasi kubwa, nafasi nyeti, lakini hawakuzifanyia kazi kwa sababu ya mifumo ya kule.
Ndio.
Kule wao hawaandaliwi kuwa wachapakazi, kule wao wanaandaliwa kuwa vibaraka, wanakuwa ni vibaraka watiifu.
Mhm. Eh. Eh.
Wanapokuja huku hapambanii mfumo wake, hapambanii nchi yake, isipokuwa anapigania mabosi wake.
Mhm.
Mwakilembe,
Eh.